Hii ni Global TV. Mwezi mmoja baada ya uchaguzi uliowapa nafasi wabunge wa bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baada ya kupenyezewa kuwa mshahara wa kwanza zaidi ya milioni 11 umekwisha ingia kwenye mifuko yao, sasa wajuzi wa mambo huwa hawakosi la kusema. Imeletwa kwako na kuandaliwa na Korumba underscore Babas. Wajuzi wa mambo wao wameona wabunge wachache hadi hivi sasa kuelekea mwisho wa mwezi huu wa 12 ambao wao hawajaisubiri serikali ipeleke maendeleo kwa wananchi, alafu wakapiga picha na kuita vyombo vya habari ili wazindue na kujisifu, niliahidi nimetekeleza, au wapige selfie za simu na kusema niko saiti, ujenzi unaendelea, kumbe ni nguvu ya serikali, au waishi kwenye misemo ya wabunge wa zamani waliokuwa wakiwaambia wananchi, mmenichagua ili nikawasemee bungeni. Kati ya wabunge zaidi ya 350 walioapishwa kuwatumikia wananchi, listi ya wajuzi wa mambo imeona wachache sana hadi hivi sasa napozungumza na wewe. Wana listi yao yenye watu 7 tu waliotumia fedha zao, juhudi zao, maarifa zao kutatua changamoto zilizopo katika majimbo yao, kati ya wabunge 350 na zaidi hivi. Sasa acha nikujuze, hii ndio listi ya wajuzi wa mambo. Babu Tale, Mheshimiwa Hamisi Taletale kutoka jimbo la Morogoro Mashariki, yeye kajikusa kwa kiwango kikubwa kwenye swala zima la miundombinu ya barabara. Kaumiza kichwa na ikafanya jambo kwa kuwatumia rafiki zake. Yeye ndiye mbunge wa 7 kwenye listi hii ya wajuzi wa mambo.
Barabara Ngerengere Mkulazi Matuli ni kilio kikubwa sana, lakini sasa nilikuwa sina pa kusema, nikaenda kuomba kwa mtani wangu Masanja Kadogosa, DG wa TRC, akanikubalia.
Wa sita ni Festo Sanga, mbunge wa Makete. Yeye huyu ameonyesha usongo wa hali ya juu na adhma yake ya kuwatumikia wananchi kwa kuamua kukwamua changamoto za miundombinu ya barabara katika jimbo lake hilo la Makete lililopo mkoani Njombe. Kwa kushirikiana na wananchi, alichukua sehemu ya mshahara wake na kushiriki ujenzi wa barabara inayoviunganisha vijiji vya Nungu na Kinyika katika kata ya Mtamba.
Hatutamani kuona kwamba wana Makete wanaendelea kuteseka. Kwa hiyo mimi kama mbunge nimeona ni vyema leo nikazungukia huko, kwa sababu pia na mimi nilichangia kwenye ujenzi, amini kwenye hii barabara ambayo inarekebishwa.
Watano ni mbunge wa Dodoma mjini Antony Mavunde, ambaye yeye alitumia sehemu ya milioni 11 yake kuweka gari mafuta, kuzunguka na kuwatafuta wahisani kwa nguvu yake kama mbunge, wakapeleka mradi wa maji katika kata ya Mbalawala.
Kwa leo nimekuja hapa kuzindua kisima hichi cha maji ambacho naamini kabisa kitawapunguzia changamoto kubwa ambayo mlikuwa mkiipata zamani ya kutembea umbali mrefu kuyafuata maji.
Wajuzi wa mambo wanasema kupitia Mheshimiwa Mavunde kuna cha kujifunza hapa. Wananchi hawana shida ya mshahara wa mbunge, wanachotaka ni maendeleo walioahidiwa na mbunge, maana inatakiwa ajiongeze serikali wakati inafanya yake na mbunge ajiongeze kimpango wake. Wananchi wana haki ya kujua mshahara wangu kwa sababu wao ndio walionipa hii kazi. Ilisikika sauti ya mbunge wa jimbo la Sumve Kasalali Mageni anayeshika nafasi ya 4 ya kugusa sehemu ya mshahara wake kuwatumikia wananchi kutatua changamoto zinazowakabili.
Akaunti yako inayoishia namba 70888 imepokea shilingi 11,079,185 na senti 11.
Kuna siku nilizungumza naye akaniambia yeye alichoahidi wananchi wa jimbo la Sumve kuwa mshahara wake wa mwaka mzima hatougusa hata sumni, wote atauacha jimboni kwake hapo Sumve kwa ajili ya kupeleka maendeleo kwa wananchi. Kazi aliianza katika kata ya Bugando kwa kutoa mifuko 130 ya saruji, tofali 400 kumalizia madarasa ya ofisi za walimu. Pia alitoa mabati 170 kwa ajili ya kuwezekea zahanati ya Kinamwali. Hiyo ni sehemu ndogo ya wajuzi wa mambo wanaoifahamu juu ya mamilioni ya fedha ambazo mbunge huyu amezitoa kwa ajili ya kutatua changamoto za jimbo la Sumve. Angeweza kuzitumia na familia yake, lakini ameamua kurudisha kwa wapiga kura wake. Kutoka jimbo la Buchosa, Eric James Shigongo, mshahara wake yeye kamega sehemu kununua mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Kasheka iliyopo katika kata ya Bangwe pamoja na mabati 20 kwa ajili ya kuwezekea matundu ya vyoo. Kama haitoshi, katoa mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni katika shule ya sekondari Lugata iliyopo kisiwa cha Kome jimboni Buchosa. Funga kazi japo ni mtu mwenye maisha yake na ubize mwingi Dar es Salaam, lakini ameshiriki na wananchi katika ujenzi wa daraja bila kuisubiri serikali.
Mapinduzi CCM Eric Shigongo James mapema leo Disemba 11, 2020 Ameshirikiana na wananchi wa kijiji cha Mizolozolo katika ujenzi wa daraja lililokuwa limesombwa na mvua kubwa iliyonyesha mwishoni mwa mwezi uliopita.
Anakamata nafasi ya tatu mheshimiwa huyu. Mbunge wa pili akili yake kaituliza jimboni kwake Arusha ni Mrisho Mashaka Gambo. Kwa akili zake hajagusa sana mshahara wake, lakini kagusa na kuumiza sana akili yake. Kakuna kichwa na kupata majawabu ya maendeleo ya wananchi bila kuisubiri serikali. Alianza kwa kuchimba kisima cha maji katika soko la Kilombero kwa kushirikiana na rafiki zake. Milioni 25 tena akazitafuta kwa wahisani kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Unga Limited na vifaa vya ujenzi vikatolewa. Kundi la watu wenye mahitaji maalum, kwa juhudi zake tumeshuhudia wakipewa viti. Hii haikumlazimu amsubiri waziri wa afya afike Arusha ndipo amuombe msaada huo.
Leo tumeanza na hatua ya kwanza, tumegawa wheelchair 100 kwa watu wenye ulemavu.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson anakamata nafasi ya kwanza. Hongera sana kwake. Yeye katoa sehemu ya mshahara wake kwa wananchi. Katoa bajaji 5 na pikipiki moja kwa wananchi wake ili wajikwamue kiuchumi. Hapa unazungumzia bajaji moja zaidi ya milioni 6 na pikipiki moja zaidi ya milioni 2, kuna kama milioni 32 hivi fulani. Yani katoa mshahara wake wote wa mwezi mmoja na kajikopa mwenyewe kwenye mishahara yake miwili ijayo. Ukiacha hilo, Dr. Tulia Ackson anaonyesha kwamba yeye kwake ni Mbeya, japo kazini ni bungeni Dodoma. Huwa anakutana mara kwa mara na wananchi kufanya nao shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo pia hata kufanya usafi. Hongera kwako Ackson Tulia kwa mwezi wa 12 kuwa ndiye mbunge uliorudisha zaidi maendeleo kwa wananchi bila kuisubiri serikali. Hongereni pia nyinyi wengine 6 ambao mmeingia kwenye listi hii ya wajuzi wa mambo. Hizi ndizo takwimu kichwani kutoka kwa vyanzo fiche vya wajuzi wa mambo vinavyotoa tathmini kwa mwezi mmoja wa wabunge wa Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe pia ni mjuzi wa mambo, komenti kistaarabu, mbunge wako kafanya nini hadi hivi sasa? Au bado anaishi kwenye ule msemo wa kusema kwamba anaisimamia serikali au yupo kwa ajili ya kwenda kuwasemea wananchi tu bungeni na sio kupambana katika kile anachokipata kujiongeza ili awaletee wananchi wake maendeleo. Mimi naitwa Korumba Raskole Babas, comment hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.